Otile Brown, Otile Breezy.
Yo, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up?
Hey!
Inakuwaje?
Otile Breezy.
Yo, uko vizuri, inakuwaje, inakuwaje?
Niaje bro? Safi sana, safi sana, safi sana. Wanapenda pale tu ina maana gani?
Ina maana gani uwe na msichana mrembo dunia nzima nakupendi mama? Nasema ina maana gani uwe na mume mwenye hela tungu nzima na kuthamini? Oh. Nasema bwana mimi alivyonipenda yule, alivyonipenda, alivyonipenda,
Alivyonipendaga.
Penda yule.
Sikudhani ataniacha.
bwana alivyonipenda, oh yule alivyonipendaga.
Alivyonipendaga.
That's some legendary stuff. Legendary.
Legendary stuff.
Yeah, man.
Inakuwaje kaka?
Niko vizuri mwanangu, nashukuru.
Uko fresh?
Mungu anastiri bwana.
Safi tena sana. Naona chuma unapiga chuma kweli.
Kidogo bwana, tunajitahidi na nini.
Yeah,
Unajua bwana, usanii mauzo bwana.
Usanii mauzo.
Sio rahisi. Yaani sidhani
there's hope for all of us. How many months? How many months of gym?
kusema kweli hata gym yenyewe sijawahi kwenda kwa.
Acha uongo.
Wallahi tena mwili wangu tu. Mimi nikipiga, angalia, nikipiga press
Ati nakwanga tu hivyo.
Acha hizo.
ups, mimi natoka niko vizuri.
Eh. Eh, omera,
Acha hizo.
Kweli wallahi tena.
omera.
Miezi mingapi sasa? Miezi 8, ndani ya miezi 8 sijaingia gym.
Press ups kama ngapi per day?
Naweza piga press ups kama 100.
We.
Mbona 100 kidogo sana?
Mia kidogo sana.
100 mbona kidogo? Eh?
Sasa hii tumbo yangu inachukua kama how long nikifanya hizo press ups?
I don't know. Unajua weza chukua hata milele, lakini kama sasa
Lakini naona
Hey, you're very encouraging.
kama uipigi inavyostahili. Eh? Uwezekano upo ndio.
Huyu unajua shida yake ni aende gym alafu akitoka pale nyama choma, bia, anaregea siku ya.
Usiogope, usiogope. Yeah. Hiyo ndo tatizo sasa.
Hilo ndo tatizo kubwa.
Itabidi kuna ile system ile nakaa nyuma ya buti pale alafu nashika bunda. Sasa ukikuja unakimbia
Aya, now speaking normal.
unakimbia angekupatia dola kama 100 100 hivi.
Bunda. Sasa
Oh, so
Sasa ile una
unafuata gari tu.
tunapatiwa mia, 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 mia moja.
yeah.
Unakimbiza gari tu sasa.
Ni kama campaign period, eh? Eh, shika hizo, hivyo hivyo.
Hiyo utakatweet. Hiyo utakata.
Eh, hiyo naweza hata in 2 days. Hiyo ni incentive nzuri sana.
Otile Brown.
Yo, yo, what's up? What's good?
Inakuwa safi sana kuwa nawe studioni kaka. Wacha waseme, wacha waseme.
Nashukuru sana ndugu yangu. Acha waseme bwana.
Acha waseme.
Wamekuwa wakiongea sana.
Acha waseme.
Wamekuwa wakiongea sana.
Wameongea sana.
Wacha waongee bwana, wacha waseme.
Ukasema wewe sawa tu acha waongee.
We fresh tu. Mbona poa? Ama vipi?
Unawachia tu.
Si ndio?
Inakuwa vizuri waongee tu.
Kidogo.
Haina neno yani.
Bwana.
Sasa hii ngoma ukaamua kabisa kwenda studioni, kwenda tu kuambia ongeeni.
Ongeeni, ushanielewa?
Nawapatia ruksa.
Nimewapatia ruhusa muongee, maana wajua mdomo ulipui kodi. Sasa wajua lazima wataongea. Ama vipi? Ungekuwa unatoza ushuru huo mdomo, ingekuwa watu waongee holela holela, ushanielewa? Lakini kisa haulipiwi kodi, watu lazima watafanya nini? Wataongea. Ama vipi? Mimi nikaambia kidogo ongee. Kubadilisha mada pia tu kidogo, si kwamba hata kwa namwimbia mtu fulani ama anajaribu.
Inakaa ni kama ulikuwa unamwimbia mtu fulani bwana.
Amna, amna.
Wallahi tena hata ile video tukiangalia, inakaa tu ile video inakaa tu kuna ujumbe tu fulani unataka kupitisha kwa mtu fulani ama kwa watu fulani.
Amna. Mbona video ya kawaida sana. Amna, wallahi tena. Hivyo watu wanafikiria. Yeye mwenyewe watu wanaodhani kwamba kwa anampitishia huo jamaa, huo ujumbe, huo mtu fulani, huo wimbo anaujua.
Wewe ujumbe, eh.
Unanielewa? Maana huo wimbo umekaa store sana. Ni wimbo tu ulikuwa umekaa store, yani yeye mwenyewe toka hapo ulikuwa hata kabla yeye. Ni zile nyimbo wewe unapiga demo unaweka tu. Unanielewa? So mimi nikaona tu angalia, oh mwanangu vipi? Bora
Nani huyo mbona humtaji lakini ambao watu wanashuku.
huyo bwana ambaye watu wanadhani kwamba namwashiria yeye.
Nani?
Na ni wale wana
Kwa sababu ni sitamtaja, sitamtaja.
Kwa nini usimtaje? Tuko Radio Maisha hapa.
ushaenda gym uko buffed. Nothing will happen to you.
Mimi napenda amani sana.
Wapenda amani.
Napenda amani.
Lakini kuna ile ujumbe ulituma ile ya Bahati ilikuwa inaonyesha amani ile. Ile ya pale mtandaoni, ile ilikuwa hutaki amani ama Oh, okay.
We are entertainers. We are entertainers. You know, sometimes yeah, inabidi una nini tu, una
Ile ilikuwa ni constructive criticism tuseme.
bwana, ushanielewa.
All right.
Inabidi saa zingine you keep people talking na mwisho wa siku pia tunaelimishana.
All right.
Yeah, whatever I said I meant it.
Ilikuwa ni kutafuta kiki ama? Okay. Oh, you meant it.
Yeah.
So unasema kwamba Bahati haizi kuimba.
Sisemi kwamba hawezi kuimba. Nilisema tu yani angefanya bora kwenye hiyo collab.
Ati angefanya, oh, he'd have done better.
Oh.
Yeah.
Nilikuwa nafikiri umesema he should get another job.
Okay.
Nah, nah.
Kama fundi wa mbao hivi.
Nah, nah. Let me tell you something about the game. The game, let me tell you, Kenyan industry is the hardest in the world. People don't know that, man.
Kwa nini?
You understand?
Yeah.
Watu wanadhani kwamba watu husema sijui US, sijui ni nini ati. Mimi nakwambia Kenya is the hardest industry. If somebody can make it here in Kenya, it doesn't matter anaimba nini, mheshimu, bro. I'm telling you. You understand? Because Kenya is crazy. You know, other countries is like this. As long as you are a good artist, wewe unajua umetoboa. Lakini Kenya saa zingine unaweza kuwa mkali lakini upo upo tu bana.
Haukati waya.
Watu wanakuta fresh ya poa, nyimbo nzuri basi. Inaishia hapo. Unaelewa? So, ukiona msanii hata kama anaimba nini, unanielewa? Huenda kawa wewe humkubali, lakini wewe mheshimu. Kwa yeye kuweza kupiga ile hatua. Unanielewa?
Safi tena sana, safi tena sana. Naam. Sasa Acha Waseme ukaifanya katika, siku hizi uko kivyako, freelance na nini, una management nini, unapiga kazi vile unavyojisikia tu.
Popote pale napojihisi, naingia napiga kazi.
Kwa hivyo Acha Waseme, lakini unasema ulifanya kitambo.
Acha Waseme kitambo. Mimi na nyimbo kama 100 yani zimelala yani. Unanielewa? Ukiangalia hata wimbo, sijaichukua kama my serious project. Unaona mimi sijakuwa hata nafanya media tour for it. Unanielewa? Unajua ni ile, mwanangu, unajua nyinyi bana mmeanza na mimi bwana.
Kweli, kweli, Kweli.
unanielewa? Nyinyi bwana ni watu mmenishikilia toka naanza. Dogo huyu. Mleteni dogo mumpatie interview angalau atusue. Unanielewa?
Kweli, kweli, kweli.
So, yeah, mnaponihitaji nitakuja nikikimbia, unanielewa? Lakini nimekuwa sipati promo kwa sababu it's not a serious project for me.
Okay.
Nilikuwa naitoa wakati wa election, ambapo unajua kwamba attention huwa imeshift. Unanielewa? That's why nimefanyia video ya kawaida. Lakini the most important thing is the message in the song. Unanielewa? Kuonyesha watu kwamba mi pia naweza badilika, naweza fanya mziki tofauti na nikaimba mada tofauti na nina nyimbo zenye mada tofauti kibao, lakini mwisho siku watu, hii ni biashara na tunaangalia ni aina ya wimbo gani ambao kwamba unauza zaidi. So, ukiona naimba mapenzi kila siku, hiyo nimejaribu kuonyesha watu tu kwamba nina mada kibao za kuimba.
Kweli.
Unaelewa, kuhusu maisha na nini, unaona. Lakini ukiona naimba mapenzi kila siku, ni kwa kuwa hapo ndo kuna hela, ndugu yangu.
Pale kwa mapenzi ndo kuna hela.
Hapo ndo kwenye hela.
So in hizi wimbo 100 zimebaki, bado una, you know, finishing touches ama you'll decide?
Mimi nina wimbo.
Ama you're not feeling them kabisa?
No, they're there kwa siwezi zitoa zote. Unanielewa? So inatoka moja moja. Kama sasa hii nilitoa hii kwa sababu ni wakati wa election na nini, nikaona, acha niachie kitu angalau hii nini watu. Lakini sasa ndo nakuja with a very serious project na collab nyingine kubwa nzuri.
All right.
Nakuja nayo in like 2 weeks time maybe.
Okay.
Yeah.
2 weeks. You're certain of 2 weeks?
Collab ya hapa hapa nchini ama ya nje ya nchi pia?
Sitasema. Lakini jua mwanangu, ngoma balaa. Si unajua Mwanangu, sisi tukipata nafasi tunatusua mzee.
mwanangu, ngoma balaa. Kazi nzito.
Kama vipi?
Kama ni collab unaifinya kikweli. Si kubembeleza collab.
Kuregarega sisi mzee. Tumekuwa njaa sana ndugu yangu.
Otile Brown. Otile Breezy. I like the attitude and that's what's up.
So since the last time ulikuja hapa, met someone special? Ama you meet them every so often?
Yeah, I meet them.
Naangalia hiyo rangi najua tu madem hukufuatafuata, of course.
Hamna, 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 hamna. It's about kile, wacha nikwambie. It's about what you want, not those who want you.
Hey, hey, Omera mwana spoken like a real Luo. It is about?
No, no, but it's real. You understand?
Yeah.
Kama wale wakukutaka, wewe najua hata kuna wengi, unaona, wanaweza kuwa Lakini mwisho wa siku, ni yule wewe unayemtaka.
wale watu mnaona pale nje.
Ana qualities zipi?
Sasa Otile Brown anamtaka nani? Nilisikia story fulani, sijui ni mitaani, story za kijiweni.
Gani?
Kuna mama fulani amekuweka vizuri.
Mama.
Ati kuna mama fulani amemweka Otile Brown vizuri, Otile Brown nini na nini.
Mama wa 69 years old hivi.
Eh? Nilisikia story kijiweni.
Unajua mimi hushangaa. Wewe unasema huyo mama yuko wapi? Mzindue huyo mama, nataka kumuona. Mimi toka watu wanasema.
Ushazipata hizo story wewe?
Si, kwani hata ni interview ya kwanza naambiwa hizo story?
Ala.
Mimi najitahidi ndugu yangu. And the other thing I'll let people know is that I don't have to prove myself to anyone.
Kweli, kweli.
My status, my life.
Kweli.
Understand?
Kweli.
Me, I'm doing me, man. I'm hustling. Ushanielewa?
Kweli.
Na you'll be surprised. Mimi nakwambia hizo ni assumption, mwanangu.
Kwa hivyo tuseme huyu mama ni msupportive.
Mimi kile nitakwambia ni assumption. Na kama yupo,
Nilikuwa nangoja uteleze useme, "Yeah, she is."
Angalia, mi kama yupo mbona nitasema? Unajua maisha mwisho wa siku, unaelewa? And me, I'm true to myself.
Kweli, kweli.
But me, I'm just working hard. Wewe, kama upo kitaa ama wewe unataka kutunga story kwamba kijana bwana vipi amebebwa na nini, huo ni uongo mzee. People are working hard.
Utakuja shangaa mwanangu.
Hamna mama wala hamna nini.
Watu wanajenga maploti, wao bado, oh, wanajengewa. Ah, poa.
Ah, sawa tu, bora.
Bora rent inaingia kwa account mwisho wa mwezi.
Ah, Otile Brown.
So what you're saying is you're building an apartment block. My lords, we'd like to know Otile Brown's love life.
Otile Brown yuko kazi bwana, yuko kazi bwana. Mwacheni afanye kazi. Otile, uko na management sasa hivi? Management tu, yani uko na team?
Yeah, nina timu.
All right.
Na timu inafanya kazi nzuri.
All right.
Yeah, yani inanikimbizia mambo.
All right.
Yeah, ambapo ni vizuri, ni vizuri, yeah.
Safi sana. Tunarejea katika muda mfupi ujao, msikilizaji. Otile ametoa tu kitu kimoja, anasema si kazi yake kubwa sana, kubwa inakuja katika wiki 2 zijazo, ambayo ni collabo moja, anasema mwenyewe ni nzito sana. Tunaisubiria kwa hamu na gamu, ikitoka tutakuwa stage ya kwanza kama kawaida, Maisha Concert Friday, ama vipi?
Najua kama kawaida.
Lakini kwanza acha waseme, inakuja the short while.